Ebana, mambo vipi? Karibu sana Major Entertainment, karibu kufuatilia story hizi, na kama ndo kwanza unaanza kufuatilia chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Miaka ya nyuma sana kulikadiriwa kuwepo na mji ambao ulikuwa upo katikati ya bahari. Mji huo ulikuwa unaitwa Atlantis, ingawa kwamba historia yake ni fupi na hakuna mtu ambaye alikuwa anauona isipokuwa kuna bwana mmoja tu. Bwana mmoja yenyewe alikuwa anaitwa Plato, ambaye alikuwa ni Mgiriki bana. Huyu jamaa bana, kila akipiga story na watu, yeye alikuwa anataja mji wa Atlantis, na alikuwa anasema kwamba mji huo ulikuwa unaishi watu, ulikuwa una baraka sana, lakini baada ya muda kupita, huo mji ulizamishwa na bahari. Je, kwa nini ulizamishwa na bahari? Hebu tuzame ndani alafu tujue nini sababu. Inasemekana bwana, mji huu ulikuwa una baraka nyingi sana, lakini baada ya kupewa baraka hizo, watu wake hawakuwa na shukurani kwa Mungu. Walikuwa ni wababe, walikuwa ni watu wa maasi, walikuwa wanamchafua sana Mungu. Sana sana dhambi zao ambazo walikuwa wanazifanya, walikuwa wanazifanya hadharani bana. Story hii inafananishwa sana na kile kisa cha Sodoma na Gomora. Ndio hapo baada ya madhambi yote hayo kutokea, Mungu akaamua kukizamisha kisiwa hicho na kikazama mpaka hii leo inasemekana kipo chini ya bahari ya Atlantic, na ndio maana kikaitwa kisiwa hicho Atlantis kutokana na bahari Atlantic. Wengi wanasema kwamba stori hii ilikuwa ni hadithi tu za mabibi na mababu, lakini je, kitu ambacho kinazungumziwa zaidi duniani tunaweza tukachukulia poa alafu tukaiacha ipite? Ingawa wengi wao wanasema kwamba kisiwa hichi kilikuwa hakipo kabisa. Kumbuka kuwa ule msemo wa mababu unasema lisemwalo lipo. Kwa hiyo inawezekana kwamba huu mji ulikuwepo, ingawa ulikuwepo zamani sana. Wewe unasemaje? Hebu niachie komenti yako hapo nipate maoni yako kuhusu kisiwa hichi cha Atlantis, kama kilikuwepo au kilikuwa hakipo, au wewe umesikiaje story yake, au umesikia tofauti na mimi nilivyosikia, mimi nimechunguza au vipi? Ya, niachie komenti yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mimi ni Deejay Stan, hii ni Major Entertainment. Karibu sana.